Familia nyingi za kijijini huwa wanaangalia mahari tu. Yaani tu akishasikia labda huyu binti yangu ameolewa, kuna ng'ombe ambaye yuko kwa niaba yake hapa, au ng'ombe ameletwa, basi mzazi anaridhika. Mimi nilimaliza darasa la saba 2010, lakini sikufanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari. Maisha yalikuwa magumu. Kiukweli familia yangu ni familia ambayo haikuwa na uwezo, na ndio maana nilifaulu, lakini sikupata mtu wa kunipeleka sekondari. Wazazi wangu walitaka mimi niolewe. Mzazi mpaka kufikia hatua kukuambia kwamba uolewe, na maana amekukatia tamaa, kwamba anaona hamna msaada mwingine, kwamba mimi sina uwezo wa kumsomesha, kama tu nimeshindwa kumtafutia uniform ya shilingi 15,000, sasa bora tu akaolewa. Kwa hiyo ni kwamba wazazi wangu walikuwa wamenikatia tamaa. Nikaona hapana, siwezi kuolewa kwa sababu pia nilikuwa na ndoto za kusoma. Baada ya hapo nilijihusisha katika shughuli ndogo ndogo kama kazi za mgahawani. Nilifanya zile kazi maji ya chai kwa muda wa miaka 4. Lakini kwa vile ndoto zangu zilikuwa ni elimu tu, yale mawazo yalikuwa yananitesa katika akili yangu kwamba nitafanyaje ili niweze kusoma. Ilipofika 2015 nilipata fursa ya kuja Jifundishe Free Library. Nikaanza masomo yangu ya QT. 2018 nikajiunga na masomo ya advance. 2019 na 20 nikafanya mtihani wa form 6 nikafaulu. Baada ya kupigiwa simu tu kwamba nimefaulu, nikaja nyumbani nikawaambia wazazi kwamba nimefaulu. Babangu alifurahi sana na hata mama pia alifurahi. Kiukweli kama nisingepata mwongozo wa kuja Jifundishe Free Library, huenda kale ningekuwa na maisha magumu sana. Labda ningeweza kukata tamaa nikaamua tu kuolewa au kufanya mambo mengine tu ambayo yangekuwa sio sahihi wala asingekuwa na faida kwa upande wangu. Lakini kupitia Jifundishe leo hii niko chuoni, niko mwaka wa kwanza, nategemea pia nikimaliza degree ya kwanza niweze kuendelea masters ili niweze kutimiza ndoto zangu za kuwa mwalimu wa fasihi nje ya nchi. Kwa mfano nikienda nyumbani kwa sasa hivi, yaani unakuta hata wale majirani zangu wanakuja nyumbani, "Pendo amekuja, Pendo amekuja." Kwa hiyo mimi najisikia vizuri na badala yake tunakuwa namshukuru Mungu.